Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa, uongee kidogo.
Madam kidogo.
Nawahi budget, natakiwa tukae mapema.
Dakika moja tu.
Tulia muda sana.
Sawa, hata dakika moja tu. Dakika moja. Dakika moja.
Semeni sekunde bana,
Nachelewa budget.
Dakika moja.
dakika kubwa sana, sekunde.
Tuambie kilichojiri.
Nafikiri wote kuna barua kutoka TAKUKURU iliwekwa kwa ajili kwa umma kwamba wabunge wa Chadema tutahojiwa kuhusiana na matumizi ya fedha zile ambazo zimekuwa tukikatwa kikatiba. Kwa ndio hicho walichokuwa na hoji ndani. Yeah.
Hakuna cha ziada.
Hapana cha ziada kwa kweli. Mimi kama mbunge nimeulizwa na nimejibu. Nafikiri ziada watatoa wao.
Unaona nini mbele yako baada ya mahojiano ya TAKUKURU?
Siwezi nikaona chochote kwa sababu kwanza mimi mbunge sihusiki na matumizi ya hizo fedha. Mimi kazi yangu kikatiba nachangia chama, basi matumizi wataulizwa wahusika, ambao nafikiri ni mtendaji, katibu mkuu na mkurugenzi wa fedha. Yeah.
Na TAKUKURU. Mahojiano yamekwenda vizuri na jambo ambalo liliitiwa ni kuhusu michango ya Chadema ambayo wabunge tumekuwa tukichangia kwa kipindi chote ambacho tumekuwa wabunge. Kwa hiyo tumekutana na mambo mengi. Kwa hiyo nilichoona ni kwamba serikali imejipanga, na niwatake wale wabunge wenzangu wanaohitaji kuingia huko ndani wahakikishe kwamba hawahitaji kudanganya kwenye jambo lolote ili kuhakikisha haya mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo ukiwa mkweli, naamini kila jambo litakwisha kwa wakati wake. Mambo mengine nafikiri tuachie TAKUKURU, watatoa ufafanuzi zaidi.
Sawa.
Kwanza nilipokea wito wa kuja leo kuripoti hapa kwa maana ya kufanyiwa mahojiano na TAKUKURU. Niseme mahojiano yalikuwa mazuri, kwa maana yalikuwa ni ya kirafiki, friendly kabisa. Yale niliyohojiwa hakuna kipya, mengi ni yale ambayo niliongea bungeni. Kwa hiyo hakuna vitu vipya ambavyo vimezungumzwa, lakini tu niwaombe wenzangu ambao watakuja kwamba TAKUKURU imejipanga, wana kila information. Yaani kama unataka kuja huku unafikiri unataka udanganye, yani kabisa usiloge, yani uweze kudanganya kitu, kwa sababu wanajua kila kitu. Kwa hiyo ni kama vile tu wanakuja kuthibitisha ambacho wao wanacho na wewe unasema nini basi. Kwa hiyo niwaombe, kama ukija njoo useme unachokijua. Kama unafikiri utadanganya, huwezi kudanganya kitu. Wamejipanga, wana taarifa zote. Niwaombe sana tu wa kweli, tuna nchi ya kujenga, tuna nchi ya kuijenga. Hatumsingizii mtu, hatudanganyi umma, tunazungumza kweli kwa mustakabali wa nchi. Nashukuru sana, Mungu abariki.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.